Sasa kwenye miaka mitatu ya utawala ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto sasa amethibitisha kuwa serikali yake imefanya kila juhudi kuimarisha uchumi na kuboresha maisha ya Wakenya. Kutokana na kuimarisha sarafu na hata kupunguza gharama ya maisha, hotuba ya rais kwa taifa Alhamis ilijawa na panda shuka za mageuzi kwenye sekta ya uchumi na kilimo, akirejelea mipango ya mbolea ya ruzuku ambao umesaidia katika kupanda kwa viwango vya uvunaji mahindi kutoka mifuko milioni 44 mwaka 2022 hadi mifuko milioni 67 mwaka jana.
To date, over 21 million bags of affordable fertilizer have been distributed, reducing the price by nearly two-thirds and saving farmers Kenya shillings 105 billion so far. This year alone, we delivered 7 million bags of fertilizer and 35 million kilos of certified seed. And next year in 2026, we plan to distribute 12.5 million bags across all the 1,450 wards, ensuring every farmer has access to affordable inputs. The results are visible in markets and homes. The price of a 2-kilogram packet of flour has fallen from what it was 250 in 2022 to as low as 130 today. For millions of households, this is meaningful daily relief.